SAVP TV, pamoja katika ukweli.
Unaweza ukawa vifuatavyo, ama kwa nyakati fulani ukawa moja kati ya hivi vitatu. Unaweza kuwa rafiki wa Mungu, unaweza kuwa mtumishi wa Mungu, lakini pia unaweza kuwa mtoto wa Mungu. Inategemea unachagua lipi, kuwa swahiba wa Mungu ama kuwa mtoto wake ama kuwa mtumishi wake. Hebu sikiliza, soma hii, soma hii. Unachagua kuwa nani jioni ya leo? Unachagua kuwa nani? Soma hii. Yohana 15:15. Ngoja tuangalie hii Biblia ya kisasa ambayo rafiki yangu Mbaga wanaipenda sana. Sijui imemfanya nini. Yohana 15:15. Sikiliza neno la Mungu linavyosema hapa. 15:15. Sikiliza hapa. Ninyi siwaiti tena watumishi, maana mtumishi hajui analofanya bwana wake. Lakini mimi nimewaita ninyi rafiki, kwa sababu nimewajulisha yote ambayo nimeyasikia kutoka kwa Baba yangu. Kwenye ile Biblia nyingine inasema siwaiti tena watumwa, bali marafiki. Wewe unaamua kuchagua kwa nani? Mtu mmoja aliandika, anaitwa Graham Maxwell, aliandika akasema, I'd rather become God's friend than his son. Anasema Absalom alikuwa kijana wa Daudi, lakini ndiye alikuwa adui, alitaka kumpindua babake. Anasema mimi ni rafiki wa Mungu. Mimi sitawaambia leo ninachagua kuwa nani, lakini unaamua kuchagua uwe nani. Yesu anasema siwaiti watumwa, bali ninyi ni marafiki, kwa sababu yote leo Bwana baba yangu nimewaambia. Kwa unaweza kuamua kuchagua kuwa rafiki wa Mungu. Lakini sio hivyo tu, unaweza pia kuchagua kuwa mtumishi wake, mtumwa. Ndio maana sipendi sana mtu akiniita mtumishi, mtumishi. Inategemea unataka kuniambia nini. Mtumishi, mtumishi. Mtumishi, Bwana Yesu asifiwe, mtumishi. Watu wanapenda sana ile neno mtumishi, mtumishi. Sikiliza leo. Leo nafikiri utawaza tofauti. Kwa nini uchague kuwa mtumishi na usiwe rafiki wa Mungu? Na kwa nini uwe rafiki yake usiwe mwanae? Kuna privilege za kitumishi, kuna privilege za kirafiki, na kuna privilege za kuwa mwana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe unaamua kuchagua kwamba ni privilege gani nzuri sana. Kuwa mwana nayo ina gharama zake. Kutumwa tumwa bila sababu. Kuwa mwana, njoo hapa, fanya hivi na nini na nini. Na kuwa mwana, kunachosha. Mtamkumbuka mwana mpotevu eh? Mwana mpotevu amekaa pale nyumbani, ameskuti, amekaa, ameangalia, sema huyu mzee kufa hafi. Mzee anakaa muda mrefu huyu. Sasa bwana, ambia mzee, sikiliza, nimekusubiria kufa muda mrefu sana, hufi. Ile safari ulioenda Shinyanga nilifikiri utapata ajali au kupata, umerudi kimya. Umegongwa na bodaboda juzi hapa, nikafikiri utakata, lakini naona mguu umepona. Sasa mzee sikiliza, nipe kinachoniangukia mimi nisepe. Wana nao unachosha. Lakini sikiliza fungu hili la kuwa mwana. Wewe unaamua kuwa nani? Sikiliza hii Yohana wa kwanza sura ya 3. Yohana wa kwanza sura ya 3. Ninapenda ile fungu namna Yohana anavyoliandika. Yohana sura ya 3 analiandika vizuri sana. Anasema oneni basi, tazameni, oneni basi jinsi Baba alivyotupenda mno hata tunaitwa watoto wa Mungu. Oh, haleluya. Jamani, Bwana asifiwe. Na kweli ndivyo tulivyo. Ndio maana ulimwengu haututambui sisi, kwa kwani haumjui Mungu. Sikiliza fungu la pili analosema, wapenzi wangu, Sisi ni watoto wa Mungu sasa, sio baadaye, sio kesho, sio kesho kutwa. It's not about next week, it's not about next day, it's not about tomorrow, it's not about next year. It's right now, sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Wapenzi, sisi ni watoto wa Mungu sasa, lakini bado haijaonekana wazi jinsi tutakavyokuwa. Lakini tunajua ya kwamba wakati Kristo atakapotokea tutafanana naye, kwa maana tutamwona vile alivyo. Sisi ni wana wa Mungu. Umeamua kuwa katika kategori ipi? Mtoto wake, mtumishi wake, ama rafiki yake? Mtazame jirani, mtazame jirani, mcheki tu, wala usimwambie kitu. Vipi, unamwonaje? Huyo ni mtumishi ama mtoto au swahiba wa Mungu? Unaona sura ya mtumishi, unaona sura ya mwana, unaona sura ya rafiki wa Mungu. Mimi Jonas Singo, nikiwa na akili zangu timamu, bila kushawishiwa na mtu yeyote, nimeamua kuwa mtoto wa Mungu. Pamoja na usumbufu wake wote, mimi ni mtoto. Kwa nini? Watoto ni warithi, ni warithi wa ufalme. Mtumishi harithi, kwa sababu mtumishi ni mtu wa mshahara. Yohana sura ya 10. Pastor Sangawe. Mtumishi ni mtu wa mshahara, anaweza kuacha kondoo akaondoka. Rafiki akiudhika anakata urafiki. Mtoto wa Mungu nina maana yake ni kwamba nina nasaba, nina DNA. Jamani, haleluya! Jamani, Bwana asifiwe. Ya kwamba mimi nina DNA ya Mungu, mimi ni mtoto wake. Kama unanipata, si unipungie mkono kidogo katika jina la Yesu. Haleluya. Na namna unavyofikiri inakuathiri sana, na ndipo utagundua hata namna tunavyoomba kunaathiriwa na namna vile tunavyomuona Mungu. How do you approach God? Do you approach him as a boss, a king seated in his throne with a very threatening face, with a crown, with a judgment? Kwa sababu hivyo ndivyo watumishi wanavyomuona Mungu. Wanamuona kama mfalme, wanamuona kama bosi. Akikasirika wanaangalia upepo. Na utagundua maombi ya watumishi, maombi ya watumishi yana preamble ndefu sana. Yana preamble ndefu sana. Mtakatifu, mtakatifu, mara saba mtakatifu. Mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana, unayeketi katikati ya makerubi, umeinuliwa. Wewe ni Mungu wa miungu, mfalme wa wafalme. Hajaanza kuomba, malaika wanasema wait, wait, huyu mtumishi kuna mahali anaenda. He's preparing a ground. Namna yako unavyojichukulia inaathiri sana namna unavyoomba. Watumishi wengi ni wanafiki. They don't really love the boss, but they just obey because they want to get their pay. Am I speaking to somebody tonight? Ninaongea na mtu fulani usiku wa leo. Watumishi wengi sio kwamba ni waaminifu. Wakitoka hapo wana sema atajaza mwenyewe, nishampiga huyo. Ndio maana mimi sipendi kuitwa mtumishi Jonas Singo. No, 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 no. Watumishi wengi ni wanafiki. Hata wale wanaojidai ni watumishi wa kiroho. Ndio maana mimi sitaki kuitwa mtumishi.
Wewe ukinikuta huko niite mwana, vipi mwana? Hata kama umalizii wewe sema tu mwana, mambo mwana. Mimi mwenyewe najua mwana wa Mungu. Haleluya. Sasa angalia marafiki wanavyoomba. Marafiki huwa hawakutafuti. Unajua kuna marafiki wa aina nyingi, lakini kuna huyu rafiki ambaye ukipata simu yake expect anataka kukupiga mzinga. Oya, mambo vipi? Uko poa sasa siku? Hivi uko mwaka wangapi vile? Adili zako vipi bwana? Alo, una mkutano ya karibu hapo? Your identity affects the whole of you. Utambulisho wako unaathiri vile unavyomapproach Mungu, unaathiri vile namna unavyomuomba Mungu. Lakini mfikirie habari ya mwana. Hebu fikirie habari ya mwana. Mtoto hana woga na babake. Haleluya. Jamani, Bwana asifiwe. Na hakuna watu wajasiri kama watoto. Watoto ni wajasiri sana. Wakati wengine wote wana itifaki, itifaki ndefu, wana itifaki, itifaki. Na bwana mdogo fulani pale nyumbani Kenyaka kinikuta, hata kama nahubiri niko hapa, kama kako mahali fulani, kama atashikiliwa, na ameshakuwa mkubwa sasa, kama atashikiliwa atakuja hapa. Kama niko mbele na itifaki zote za kichungaji, nyie wengine wote mnaniita Pastor Jonas Singo, mchungaji Jonas Singo. Wao wananiita baba. Bwana Yesu asifiwe. Neno fupi tu, baba. Siku moja akaja pia kwenye wahudumu wamekaa, wazee wa itifaki, wakuu wa dini, waandishi na mafarisayo wameketi. Dogo sijui alimchomokaje mama yake huko. Shwap. Akaja pale kwenye kiti changu alichokuwa amekaa. Mzee akamcheki. Akamwambia, wewe mtoto, hapa ni kwa mchungaji. Akamwambia, mchungaji gani? Sema, si huyo anahubiri hapa. Sema, huyo ni babangu. Huyo ni babangu. Wakati je mnamuita mchungaji, huyo ni babangu. Jamaa akarelax pale. Na bahati kaliona nimeacha iPad. Sasa da, mzee kumbe hajaenda kuhubiri nayo hii. Ngoja niizukie pale chap. Wazee hawana ruksa ya kuigusa wala hawagusi kitu cha mchungaji. Mtoto anajua hiki ni cha baba. Na kama ni cha baba ni cha kwetu. Na kama ni cha kwetu ninajua password. Wapenzi wa Bwana, Bwana asifiwe. You should know the password of storehouse of heaven. Mtumishi hana password. Rafiki hana password. Rafiki ana limitation, hata akiwa pale nyumbani hawezi kutumwa bedroom. Anayetumwa bedroom ni mtoto. We nenda kwenye nyumba, yupo rafiki, yuko mtumishi, yuko na mtoto. Mtumishi kuna areas hafiki. Kuna areas hawezi kucross. Hallelujah. Ataishia jikoni, ataishia kwenye garden, ataishia wapi, ataishia hapa. Mtumishi. Rafiki atakuja atatia story, watabadilisha channel pale za mpira, wataangalia. Sijui nani amefungwa leo. Sijui nani amefungwa leo. Sina hakika nani amefunga leo. Nimetoka draw. Mbona mmeitikia haraka sana kama imetoka draw? Nyie ni wana Simba au ni watu wapi? Watabadilisha channel, watazungumza siasa. Ikifika saa ya kutumwa wallet, hatumwi mtumishi, hatumwi rafiki. Yaani wewe si unataka nauli ya boda ya kurudi chapu home. Oye, hebu naomba buku mbili za karibu hapo niite boda Bolt chap chap hapo. Ataitwa mtoto huko. Junior. Naam baba, sema nenda pale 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 room. Kwenye kabati hapa, dressing table kwa chini hapa. Utakuta ile wallet. Ataenda chapu pale. Ataleta wallet. Hizo ndio advantage za mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Anajua password, anajua codes za nyumbani. Anajua namna ya kumapproach mzee. Anajua namna ya, anajua mood ya mzee.
to Z. Anajua kwamba hata kama nimekosa, lakini nikirudi atanipokea. Si mnamkumbuka mtoto wa mwana mpotevu eh? Mwana mpotevu amepotea na anajua amepotea na anajua hela zimeisha, lakini anasema nitaondoka, nitamwambia baba yangu nimekosa. Na anajua namna ninavyomfahamu baba yangu atanipokea. Sasa tuangalie, yako mambo machache hapa. Yako mambo kama manne hivi yanayoharibu utambulisho wetu. Mambo kama manne yanayoharibu utambulisho wetu. Jambo la kwanza, uzoefu uliopita, iwe dhambi ama mazoea mabaya, unaharibu identity yako. Sijasema thamani, nimesema identity. Unaweza ukaharibu utambulisho wako, lakini thamani yako ni ile ile. Mwana mpotevu anakula na nguruwe, but that doesn't make him kuwa sio wa thamani kwa baba yake. Ni kweli ulikuwa mlevi, ni kweli umeishi maisha ya hovyo kabisa, yanaharibu utambulisho wako. Kuna mauzoefu magumu uliyopitia ya kukataliwa, ya kunyanyaswa, ya kuwa abused. Hayo ni mambo yanayoweza kuharibu utambulisho wako. Hadi mwenyewe unajiuliza, hivi mimi kweli nitaweza? Wenzako wanakuambia, can you go and represent us? Nenda ukafanye presentation pale darasani. Nenda katuwakilishe. Wewe unaweza, you are able. Unasema, mimi I don't think so. Ile iliyopita niliharibu vibaya sana. Sidhani kama ninaweza. Uzoefu uliopita unaharibu utambulisho wako. Unaweza ukachanganya utambulisho wako. Uzoefu uliopita. Watu wanaokuzunguka, unazungukwa na nani? Ni watu gani wanaokuzunguka? Je, una marafiki wanaokutia moyo au wanaokurudisha nyuma? Si lazima, ngoja niwaambie kitu, si lazima kila mtu awe rafiki yako. Si lazima. Na sio kwamba mtu asipokuwa rafiki yako ni adui yako. Bwana Yesu asifiwe. Si lazima. Kwa sababu we have a different ambition, we have a different path. Tuna njia tofauti tunayopita. Mimi sio mchezaji wa mpira. Kwa nini wachezaji wa mpira wawe marafiki zangu? Lazima kuwe na common ground. Ukiangukia kwenye a bad company itakuattract kuwaza mambo. Wewe uko na watu ambao ni wewe uko na watu ambao ni walalamishi, yani ni wao kazi yao ni kulalamika. Yani ni professionals kwenye kulalamika. Itaathiri hata namna unavyowaza, itaathiri hata namna unavyoomba. Yani wewe uko na watu tu loser, loser, loser. Niliwahi kusema, if you are not following me, you can follow me in my Instagram. Niliwahi kusema kwenye Instagram yangu, Jonas Singo. Niliwahi kusema ukiwa na marafiki sita malofa, you are the seventh loafer. Yani ukiwa na wazinguaji sita, wewe ni mzinguaji wa saba. Wewe kama unazungukwa na failure sita, wewe ni failure wa saba. Lakini kama unazungukwa na watu wapambanaji sita, wewe ni mpambanaji wa saba. Kama unazungukwa na watu waliofanikiwa sita, wewe ni mtu wa kufanikiwa wa saba. Kama unazungukwa na watu walio perform sita, wewe ni performer number 7. Bwana Yesu asifiwe. Angalia swaiba zako.
Ukizungukwa na watu ambao kazi yao ni kulalamika, na utalalamika. Ukizungukwa na watu ambao wanasema no, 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 we can find a way out of this, lazima tuone namna tutakavyotoka. Nataka kuambia utatoka. Utatoka katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanaotuzunguka wanatuathiri sana, wanatuathiri sana. Lakini sikiliza jambo hili la tatu linaloathiri sana utambulisho wetu. Hii unaweza kusoma Mithali 18 fungu la 24 at your ample time. Watu wanaokuzunguka, Mithali 18:24 na Mithali 17:17, unaweza kusoma at your ample time. Jambo la tatu linaloathiri utambulisho wetu ni imani potofu. Wrong belief. Oh, unajua ukoo wetu hakuna ambaye amesoma. The fact kwamba kwenu hakuna aliyesoma haina maana ya kwamba haina uhusiano na wewe. Kuna vitu vingi tunavivuta vile na uhusiano na sisi, kitu ambacho hakipo. Ngoja nikwambie, unaweza kutoka familia maskini na ukawa the next tajiri wa Afrika. Bwana Yesu asifiwe. Sio swala kusema kwetu hajawahi kutoka kiongozi. Sasa wewe ndiye kiongozi. Wewe ndiye wa kwanza. Wewe ndio unafaa. Of recently tumekuwa na Rais Kibaki amefariki hapa muda si mrefu. Mtu aliyetoka familia maskini, lakini akachukuliwa na wamishonari akasoma, akaenda Makerere University akasoma, akaandika manifesto ya serikali ya Uganda iliyokuwa inaendeshwa na Obote. Na baada ya kuandika ile manifesto, mzee Jaramogi Oginga alipofika Uganda akamuuliza Obote, unani amekuorganizia haya mambo? Akamwambia wako vijana hapo Makerere wanaongozwa na Mkenya mmoja anaitwa Emilio Mwai Kibaki. Mwai Kibaki angesema mimi natoka familia maskini, I don't engage in politics, I don't engage, kwetu hakuna kiongozi, kwetu hakuna aliye make life. Leo Wakenya wasingezungumza habari ya Mwai Kibaki. Haijalishi kule unakotoka, inajalisha kule unakoelekea. Ni imani gani potofu uliyoishikilia? Ni imani gani ambayo haifanyi kazi ambayo umeshikilia? Ni vitu gani moyoni mwako umevihold so dearly in a way that it serves like obstacle on your way to success? Oh, hata hivyo mimi mama alishaniambia kwamba bwana mimi sina akili. Hiyo ni perception yake. Na unajua akili is a relative thing.